John 10:10 nasema nini? Alikuja kufanya nini? Kuiba, kuharibu na kufanya nini? Lakini na sisi tulio ndani mwa Yesu tukapewa uwezo. Halo? Tulipewa uwezo, uwezo nne ndani ya maisha yetu. Uwezo tuliopewa ni ya kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Haya. Halo? Tulipewa uwezo ngapi? Wewe si tatu ni nne. Tunang'oa, tunaharibu na tunabomoa na tunaangamiza. Haya. Umeelewa? Maana katika maisha ya mwanadamu kuna vitu ambavyo vinapandwa chini ya mchanga, unang'oa. Kilichopandwa ndani ya maisha yako unang'oa. Kilichojengwa unafanya nini? Unabomoa. Halo? Kilichojengwa unabomoa, kilichotengenezwa unakiharibu, alafu kisha unaangamiza. Ni maandiko, angamiza. Kuna vitu havifai kukua ndani ya maisha yako. Kwa hivyo maandiko inasema mawazo ya Mungu sio mawazo kama ya mwanadamu, ya kwamba anakumbuka kile ulifanya jana. Mungu angekumbuka kile Musa alifanya, kuua mtu na kuzika akiwa peke yake, Mungu angepatia Musa uwezo wa kuokoa wana wa Israeli. Mungu angekumbuka uwezo ambaye Musa alitenda, vita ambavyo Musa alifanya na vituko ambavyo Musa alifanya, Mungu hangeokoa wana wa Israeli. Lakini kwa ajili Mungu anakuanga na kusudi. Mungu angeangalia jinsi Esther alivyo, basi angeokoa Wayuda wote. Unaelewa kweli? Mungu haangalii kama binadamu. Mungu haangalii uko na nyumba kubwa. Mungu haangalii uko na pesa mingi. Mungu anaangalia uzito wa moyo wako, utabeba nini? Halo? Mungu haangalii mtu ambaye amequalify, anaangalia mtu aliyedharauliwa ili yeye amqualify. Aya. Mungu haangalii mtu aliyesoma, anachukua mtu asiyesoma kufanya watu wasome kupitia yeye. Aya. Kuna vitu Mungu haangalii. Anasema mawazo yake si kama binadamu, wala mienendo yake si kama mienendo ya kibinadamu. Ndiposa unasikia ya kwamba unaweza panga leo, lakini kesho yeye ndiye alipanga. Proverbs 17 inasema nini? Proverbs 17. Soma namba 4. Wewe nifungulia 16 17. Wewe soma 17 number 4.
Biblia inasema, mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu, na mwongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa dharau.
Aya. Umesikia hiyo kweli? Mnasikia hiyo kweli? Imesema nini?
Mtenda mabaya husikiliza,
Mtenda mabaya husikiliza ulimi ya uongo,
na mwongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara.
Na mtenda mabaya hutega sikio kusikiliza ulimi ya madhara. Yule ambaye anakaa ndani ya vitina na chuki na kusengenya wengine, ametega masikio kusikiliza mambo ya kuua. Mtenda mabaya hutega sikio. Ila Bwana anasema nini? Lazima tumtafute madamu anapatikana. Kutafuta Mungu ni vile umejitolea. Leo hii watu wengi tunaweza sema ya kwamba tunampenda Mungu, lakini tunampenda Mungu kwa sababu tumeapia mbele zake. Tunapotoka mbele zake, basi tunamuacha. Tutasema leo Bwana asifiwe kwa sababu tuko kanisani. Tunapoondoka kanisani, hakuna Bwana asifiwe. Aye. Tunasema leo Baba, tumekuja mbele zako, tunanyenyekea. Tunapotoka nje, basi hakuna kwenda mbele za Mungu mpaka siku itafuata. Hey. Hello? Tafuta Mungu madamu anapatikana. Mungu hapatikani hivi hivi. Mungu hakai chini mnakopatikana. Ndiposa anasema watakaoteka nyara ile mbingu ama ufalme wa mbinguni ni wenye nguvu. Mwenye nguvu atauteka nyara.
Ile falme ataurithi hiyo ufalme kwa sababu akona nguvu ya maombi. Pasipo nguvu ya maombi hautaenda, pasipo nguvu ya maombi hautaingia kwa mbinguni. Wacha nikuambie ukweli, Mungu hapatikani kama umekaa. Sacrifice. Kuna watu hawezi kujitolea kuingia katika maibada na kutafuta Mungu. Kuna watu hawezi kujitolea katika matoleo ya kutafuta Mungu. Kuna watu hawezi jitolea katika kumtendea Mungu kazi ili apendeze. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua Mungu na dunia unapenda nini, angalia vile maisha yako inaenda. Maana katika maisha ambayo tunaishi, tutaamuka saa 10 kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazi, ila hatuwezi amka saa 10 kwa ajili ya kujiandaa kwenda mbele za Mungu. Uongo. Tutatoa fedha nyingi kwa ajili ya kutafuta kazi, lakini hatuwezi toa fedha nyingi kwa ajili ya kutafuta Mungu. Hatuwezi jitolea kwa ajili ya usafi wa madhabahu ama usafi wa kanisa, lakini tutajitolea kwa kufanya nini? Usafi wa nyumba zetu. Angalia wewe na Mungu mko mbali gani? Ufalme wenye nguvu ndio watauteka nyara. Falme za mbinguni lazima tutaingia kwa nguvu, hatuingii hivi. Nguvu ambayo tutaingia nayo ni nguvu ya maombi. Nguvu ambayo tutaingia nayo ni nguvu ya kunyenyekea na kutubu. Lazima uwe mtu ambaye anaishi katika toba ya msamaha. Kuna mfalme mmoja kwa Biblia aliishi toba na msamaha mbele zake. Hakuna mfalme aliishi kama yeye. Alipojua ya kwamba nimetenda dhambi, alikuwa anakimbia mbele za Mungu na kumwambia, Baba, nimekosa. Bwana asifiwe. Ila kuna vitu ambavyo hangeweza kufanya kwa sababu ya hiyo dhambi, lakini Mungu alimuonea huruma. Mungu alimpa neema kuu. Mungu alimpa neema ambayo hakuna mfalme aliyebeba kama hiyo. Mfalme Daudi alipokuwa anatenda dhambi, akijua leo nimetenda dhambi, maana ile wakati ile enzi alikuwa akitenda dhambi, Mungu anatuma mjumbe. Wacha hivi leo unatenda dhambi, Mungu anakuelekeza kimaandiko. Ile ilikuwa unatenda dhambi, Mungu anawachilia nabii kwa mlango. Ulipotenda dhambi jana, Mungu asubuhi anatuma mjumbe kwa mlango wako, na usipotubu moto inakuja. Kwa hivyo Daudi alipokuwa anapokea ujumbe ananyenyekea kwa Mungu. Leo hii Wakristo hata ametenda dhambi, hajali alitenda dhambi, yeye yuko sawa, yeye yuko right kuambia Mungu, Baba, nimekuja mbele zako. Hata upige magoti namna gani, hakuna mahali unaenda. Hata unyenyekee namna gani, kama hujatubu dhambi, hakuna mlango itafunguliwa mbinguni. Isaya 1:15. Isaya 1:15. Anzia 14. Anzia 14 uteremke mpaka namba 17.
Biblia inasema,
Yes.
sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia, maana hayo yanilemea.
Yes. Sikukuu zenu za mwezi mpya anazichukia. Maana nini namlemea?
Nimechoka kuyachukua.
Amechoka kuchukua hiyo sikukuu.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Hapo. Haleluya. Muombapo maombi mengi sitasikia. Mkunjuapo mikono, utakapoinua mikono yako mbele ya Mungu hataona, atafunga macho. Na hiyo ndiyo ilivyo leo. Tunaenda kanisani mikono imejaa damu. Tunaenda kanisani tumetenda maovu. Wacha nikwambie, bila toba ya msamaha mpaka kesho utaomba sana. Kwa nini maisha yetu tunaomba vitu na vikuji?
Kwa nini maisha yetu tumeishi kuomba vitu na vionekani? Ni kwa sababu njia zetu, mikono yetu, Mungu haoni mikono yetu, Mungu haoni maombi yetu, wala hasikii, kwa sababu mikono yetu imejaa damu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Toba ya msamaha inahitajika kwa Wakristo. Toba iliyokamilika inahitajika. Watu walionyenyekea wanahitajika mbele za Bwana. Nao ndio Bwana anatafuta leo. Nao ndio Bwana anahitaji leo. Leo Bwana anangoja watu. Hello? Bwana akamwambia Lutu, nakuja kupiga Sodoma na Gomora. Hello? Lutu akamuuliza Mungu, iwapo utapata watu 50 katika hii nchi utaipiga? Mungu akasema sitaipiga. Mungu walifanya negotiation mpaka wakafika watu 5. Mungu akasema hata nikipata watu 5 sitapiga nchi. Lakini kulikosekana, kulikuweko tu na mtu mmoja ambaye ni Lutu peke yake. Leo hii tunaulizana kama kweli tutasimama mbele ya Mungu tukamilike, kama kweli tutasimama kwa Baba tumwambie Baba, tumekosa, nchi yetu imekosa, mji wetu umekosa, basi mikono yetu iwe safi. Mbele zake tutasimama. Mbele zake kuna watu watapokea neema kubwa, ila tupokei neema kwa sababu mikono yetu imejaa damu. Maisha tuliyo nayo kuua mtu si kazi, sio shida. Maisha tuliyo nayo kuua sio dhambi. Kuua tunaiona yani ni jambo rahisi. Bwana asifiwe. Watu wengi, angalia bloodline yenu, angalia line ya uzao wenu, damu inamwagika kila kukicha, damu inamwagika ndiposa hata ukiinua mikono, ile damu ya sista yako bado inasema ya kwamba hapa uingii, maana damu yetu imemwagika. Damu ya ukoo wenu inasema nini? Utakapokunjua mikono na kuambia Baba, nimekuja,